Sikia ati fast and furious, ati ha, foot on the gas pedal fast and furious. Nigenje sana nigga, unaweza uliza Julius. Stone face atucheki tuko serious. Sema head but they come bully us, flow mysterious, zao ni hilarious. Ma small fish na waweka kwa aquarium. I got bars, hard bars kama titanium. Foot on the gas pedal fast and furious.
Hii beef ya Toxic na Buruklyn Boyz, niliwaambia kitambo, Buruklyn Boyz walishinda. Ngoma za Toxic za diss zilikuwa kali, mixing, mastering, production kali, lakini hazikuwa personal hivyo vile zinafaa kukua, eh? Kama ni diss. Alafu unajua Toxic anajua kupiga story, lakini kudiss hivi Buruklyn Boyz wamemuosha kuzidi. Mtu ameosha Toxic na mtu amekuwa personal kwa Toxic kushinda kila mtu ni Mr. Right. Mr. Right alikuwa amejam na Toxic mbaya, na ukiangalia hata ile hiyo Denzel, Mr. Right ndo ameimba sana. Yaani Mr. Right alienda studio akaambia Toxic, utajua mi ni nani, na Toxic nadhani umejua Mr. Right ni nani. Mr. Right unajua kwa kuandika ni mbaya, nimeona hivyo na najua hivyo na niko sure iko hivyo. Mr. Right ni wale wase Toxic akaenda na Mr. Right battle hivi one on one ya mic, si ya mkono. Mr. Right atamaliza Toxic asubuhi na mapema. Toxic ni mnoma kuimba, lakini hapa kwa diss hii ndo career ya Mr. Right. Eh? Angalieni Mr. Right ako personal, angalieni hata hii ingine ametoa. Sasa Toxic already tunajua unaitwa Toxic Nyambane Denzel. Kubali Toxic tu umeshindwa. Mr. Right ni wale wasanii wanapiganga tizi. Wacheni niwaambie. Mr. Right ni wale wasanii kama wale mnaonaga kwa movie ati kitu imefanyika, amekaa, ameenda home, amechukua ile notebook yake juu amebuliwa, anaandika. Yaani anapigaga tizi na practice makes perfect. Toxic ni mtu mnoma lakini anavutaga bangi. Yaani yeye unoma yake ni avute shada atulie. Angalieni AJ, unajua tu sawa, lazima aside na Mr. Right, lakini AJ yani anajua hizi sekta yangu mimi tukiandika ngoma poa kama ingine ile ya nini kutoka kwa block ndaitwa AJ, hata yeye ametulia Mr. Right ndo ananyorosha Denzel. Denzel kubali, na nataka kuambia Denzel kitu moja, huyu Gwash ni liability na Gwash atachangia sana Mauru Gwash downfall yako, si yule Gwash mwingine wa kupika wabebe skilo, si huyo. Huyu Mauru Gwash atasaidia sana kwa downfall ya Toxic because Mauru Gwash anaongea sana, hatumjui, hana ngoma yote ile tunajua, yani ni mtu tu useless. Mi nimejua Mauru Gwash juu ya Toxic na nikaenda bado nikasikia vitu anaimba ni za upuzi. Unanipata? Na yeye ndo anatukana na kila mtu, yeye ndo alienda na Toxic huko Kiamaiko. Toxic, nataka kukwambia vitu niliambia wa Douglas na watu wengine, na nakwambia vitu za ukweli zile usipofata kitakuramba. Angalia hata watu wengine wa huko majuu wasanii, ukisha hit Toxic, jua kitu moja, God ni wewe amekupatia platform. God hajapatia Mauru Gwash platform. God ameangalia roho yako na akaangalia talent yako na akakupatia hiyo opportunity, si Mauru Gwash. Na kila mtu alikuja kwa hii dunia peke yake, na kila mtu atatoka kwa hii dunia peke yake. Kuna starehe zingine na kuna vitu zingine huwezi share kwa hii dunia. Na Toxic unafaa kujua wewe si baba Mauru Gwash, because kama mtu akusaidii kugrow bro, achana na yeye, achana na yeye because huyu jamaa mi sioni kitu yote anaongeza kwa career ya Toxic. Ama mimi ndo naona vibaya, which sionangi vibaya. Hakuna kitu yote Mauru Gwash anaongeza kwa career ya Toxic, anaifanya tu Toxic anakuwa na haters mob. Sahii kuna watu watakuwa naita Toxic Nyambane, bado wengine wanamuita Denzel. Toxic, kitu isikudanganye kwa kichwa yako ati unaweza shinda hii beef. Utafanya vitu zikuwe worse kwa career yako. Vitu zingine unajua, ndio wewe ukuwe mtu mzima, be the bigger person.
Hata kama umenyoroshwa, wachana nayo, endelea na career yako. Si ulikuwa umehit, eh? Hata nisiseme ulikuwa umehit, juu hujahit hivyo, si umejulikana bila kupitia Buruklyn Boyz, bila kupitia msanii yoyote. Endelea na career yako hivyo hivyo tu. Lakini pia naona inakuwa ngumu because ninaona ni kama bro, hizi diss ndo zinakuweka kwa game. Nimeona hiyo ngoma mpya Toxic ametoa, we Toxic, usipochunga nisikie tafadhali. Eh? Angalia Mbogi Genje. Mbogi Genje ni watu hadi walikuja na ngumi mbwekse, brand yao ni kubwa, lakini wako wapi? Guzman ni mwizi wa simu, tuliona ile video ilikuwa kwa internet. Smadi same. Ule ako hapo afadhali kidogo ni Militan, na Militan anakalia pesa za babake. Hii Militan akunywaji, aliambiwa akionja kitu huyo ananyang'anywa kila kitu. Fu! Nikiongeleanga Mbogi Genje nasikianga watu wananiambia, "Oh, lakini Militan anakuanga na do." Yes, anakuanga na do za budake na bado hana talent. Unajua, sasa nasemanga hana talent, mtu ananiambia ako na do, so ako na talent, hata kwenda bilion ako na talent, hana talent. Toxic, angalia Mbogi Genje, walijulikana ghetto, lakini walishindwa kuoga kwenda mainstream vizuri. Toxic, ushaimbia watu wa pikipiki, wavuta bangi na wakula jaba. Achana na hiyo crowd sahi, already ni mafans wako. Kuja hii side ingine utafute mafans wengine. Nimeona hiyo video yako ni ya ufala, eh? Jiri brand, angalia Buruklyn Boyz wanaimba vitu za ugeto, lakini wanakaa wasafi, hawakai waizi. Kama nadanganya, angalianga Buruklyn Boyz, angalia hata huyo nani Mr. Right anaendesha maondani, ni mtu tu ako na talent, anakaa kama msanii. Toxic, huwezi kaa kama mtu wa nduthi na ufikirie utaenda mbali, na vile watu wengi wakutaki, utachapa na utaprove my haters wako right. Jioshe. Alafu jua kitu moja Toxic, wacha nikuambie rafiki yangu Denzel. ABH alikuproducia track mbili ya hiyo diss if I'm not wrong. ABH kwa track aliproduce vizuri, hizo diss aliproduce vizuri, lakini hii ingine ameproduce haiko. Toxic sahii unafaa kuimba tu kitu tofauti. Hiyo mbogi ya jaba na bangi hainaga pesa, utabakingi tu unaimbanga unaimbaga, lakini mziki yako haisongi. Achana na hiyo mambo sasa ya ugeto, hiyo unataka kujieka nayo. Alafu Toxic pia wewe naona tu songwriting itakuangusha usipoichukulia serious because hapo kwa hiyo ngoma umerudia majaja mingi, songwriting yako ni pathetic, eh. Naanza kuamini vitu watu wanasema ati wewe kama si diss unaweza kuwa umepotelea because ulikuwa na diss juu na wakuu, hiyo ndo ilikutrendisha tena ukakuja Buruklyn Boyz. After hizo diss umeenda umetoa ngoma, ni ngoma ya ufala. Ndio ile tena wakati ingine Toxic ulienda ukatoa ngoma ingine ya ujinga, sina wori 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 wori. Bro, Justin Bieber alianza kuandikiwa ngoma akitoshana aje na bado anaandikiwa ngoma. Hii ndio kitu wasanii wengi wa East Africa wanakataa kuaccept, na si East Africa, Kenya na Tanzania. Toxic sahii unafaa kuwa na mtu ule anakupeleka direction nyingine. Hizi mambo za diss wachana nazo, zinakuharibia brand. Diss sahii si kama kitambo, nyi mnajua hivyo. Watu sahii wana get personal. Kitambo mngekutana hivi, hey, hey, mrapu uchongoe your mom, mambo imeisha. Sahii ni personal, ushaanza kuitwa Denzel, ushaanza kuitwa Nyambane na kuharibu ngoma unatoa ni za ufala. Si after ile wakati yote Toxic alitoa Worry Worry, ilikuwanga ngoma ya udu, hakuna pali inaweza enda. Angalia hii jaja ni ngoma ya udu, uko na bado hiyo hit. Tafuta mtu atakupeleka kwa direction fiti. Sasa unafaa kuwa ulifanya ngoma ingine poa, mtu mwingine ametuimbia chorus, unashika crowd ingine, ushashika hii crowd, wacha kuwaimbia.